Pride.
Hakika hili ni tukio kubwa, na sio tu kubwa nchini, ni kubwa Afrika Mashariki na Afrika, kwa sababu kwa miaka kadhaa tuzo hizi za Malkia wa Nguvu zimekuwa zikiwatuza wafanyabiashara wa kike ambao wanakuwa wamekuja na vitu tofauti tofauti katika industry ya, yani kama hivyo. So kutokana na hicho miaka imekuwa ikienda na imekuwa ikidhihirika jinsi ambavyo watu baada ya kupata tuzo hizi, kina mama kina dada imekuwa inawaongezea kitu kikubwa sana katika biashara zao kimawazo. Pia vile vile kuna namna fulani ya wanakuwa wanatengeneza confidence ambazo zinakuja kuwa boost zaidi kiuchumi baada ya kutambulika michango yao, kutambulika mawazo yao ya biashara kwenye jamii.
Okay. Sawa, Sudi, kwa mtu ambaye pia haelewi labda unajivunia Malkia wa Nguvu nani na nani kwa upande wa wasanii?
Yes.
Najua upo kwenye career ya industry ya mziki na umewasogeza na burudani kwa ujumla, labda pengine unajivunia nani na nani?
Yes. Mimi najivunia wasanii wote wa kike. Wote wa kike ni mamalkia wa nguvu. Kwa sababu kiukweli mimi hapa binafsi naweza nikasema mimi ni chizi mziki. Napenda sana mziki na napenda sana mziki mzuri, na najua nikiusikiliza mziki mzuri na ujua huu ni mziki mzuri. So hawa kina dada wamekuwa wakifanya vitu vizuri, hivyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inanivutia mtu kama mimi, na bila shaka na Watanzania wote kwa ujumla wanapenda vitu vizuri. Ndio maana ukimwona mtu ana hit ujue yani sio kwa bahati mbaya, si ndio? Yani kuna effort ameifanya katika ubunifu na nini, ndivyo ambavyo inavyokuwa. Kwa hiyo mimi kusema ukweli najivunia wasanii wote wa kike, Maua Sama, Nandy, Zuchu, wote. Yes, Ruby, Gigy Money, Amber Lulu, umeona, kina Rachel, Lina Mwasiti, Lady Jaydee, Komando Binti Machozi, yeye kwa muda mrefu amekuwa akiwa ana maintain kile ambacho amekuwa akikitoa siku zote, mangoma makali, mavideo makali, vichambo umo umo kwenye ngoma zake utasikia, yani vitu vingi vinavyomhusu maisha yake, lakini yanawagusa jamii nzima. Kwa hiyo hawa wasanii wa kike, mimi nachopenda tu kusema ni kwamba kuwaomba tu waendelee kulitumikia industry ya muziki wa kizazi kipya, waendelee kuwa wabunifu, wasichoke. Inawezekana watu wanawaunderrate wasanii wa kike, lakini mimi napenda kuwaambia wasivunjike moyo, si ndio? Nikisema ku underrate namaanisha sawa, wanawapa level zao, lakini hawawafanyi ile Tanzania One, unajua zile au kuwekwa labda kwenye top 3, kwenye top 5, waga kama wanapewa kategori yao, ila wanastahili sasa hivi jinsi ambavyo wanafanya kazi zao, wanastahili kuwepo kwenye kategori moja ya msanii wa kiume na msanii wa kike, na wakaweza, unajua ile kuvimbisha, kwa sababu kuna kipindi unasikia mahiti, yani unaona huyu yani mbona kama kadindisha hivi, Maua Sama mbona vipi huyu, au Zuchu vipi, unajua zile, au Nandy na vitu kama hivyo. Wanafanya vitu vikubwa kiasi cha kwamba hata ukiwalinganisha huku chini huku, yani kipembeni, unaona kabisa kwamba wana vitu vikubwa.
Okay.
Wana vitu vikubwa kwa misimu, yani na wenyewe wanakimbizana kabisa ni vizuri na wasanii wa kiume.
Sawa, una challenge yoyote ambayo pia ulishawahi kuipata kupitia malkia yoyote ama msanii yoyote kupitia career yako hasa ya burudani ya umbea na hamko sawa mpaka leo hii?
Msanii wa kike ambaye kaninunia,
Mpaka leo.
wote naona wako wanakasirika kidogo, baadaye unajua tunarudi tunakuwa marafiki. Shilole anakasirikaga, tunarudi tunakuwa tena marafiki, unajua zile. Na kinachosaidia ni kwamba mimi ninafanya umbea ambao siko personal. Sipendi kuwa personal kwa sababu nitakuwa biased. Yani ni bora uache kuzungumzia hicho kitu kama utahisi ndani yako kuna kitu kinakusukuma kingine. Umeona? Kwa hiyo nazingatia misingi ya uandishi wa habari. Umbea umekuja, umbea unafanywa kazi, umeona research inafanyika pale, ye mwenyewe anatafutwa pale, atakachokijibu siongezei chumvi.
Wala sipunguzi, na iacha kama ilivyo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wao wenyewe pia wanaona hiyo mechanism, unajua. Na ndio maana yani sioni yule ambaye ameninunia kabisa akasema bwana, unajua kina dada, oh, tufute urafiki. Hakuna.
Okay, sawa. Wewe ni moja kati ya watu ambao pia una historia nzuri sana ya Malkia wa Nguvu, kwa maana kwamba Gigy Money. Tumeona umeandika barua ndefu sana kwenye Instagram yako na ukajaribu kuelezea kuhusiana na jinsi ambavyo pia mahusiano ya Gigy Money na Mo Jay na mfanya kazi mwenzako.
Na Mojay, yes.
Una historia nzuri, labda pengine ulivyoona kwenye pitia mitandao ya kijamii kuhusiana na lile vuguvugu ambalo lilikuwa linaendelea kuhusiana kati ya Gigy Money na Mo Jay. Take yako ni ikoje kuhusiana na hili?
Msimamo wangu mimi ni ule ule. Najua utajiuliza kwamba, si ndio? Msimamo upi? Unajua kwenye entertainment wa Tanzania, wa Mbeya wanapenda migogoro, inakuwa ndio ambayo inauza sana kwa watazamaji, wasomaji, wasikilizaji, si ndio? Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye industry hii, especially me, naona yani bora migogoro ya namna hiyo iwe kama isiwe serious sana, iwe yani bora iwe kama ya kutengeneza, iwe showbiz fulani au ni mchongo fulani unapigwa, mwisho wa siku labda watu wapige hela, wapige shows, wafanye nini, watengeneze contents tofauti tofauti. Unajua ushindani nao beef zinasaidia kuna nini kunyanyua kufanya, kutengeneza biashara kwa yule mtengeneza content, iwe ya mziki, iwe chochote kile, so iwe ya habari pia namaanisha. So katika mazingira kama hayo, ile ya kwao mimi naiona iko serious sana. Unajua kuaibishana vile, kwenda kuripotiana polisi, kutumiana maneno makali makali, kwa sababu sitaki kuangalia sana nani mwenye kosa hapo, kwa sababu ukiwasikiliza wote wana changamoto ambazo wamezifanya. Gigy ana upande wa Mo Jay kuna vitu amekosea, upande wa Gigy Money kuna vitu pia amekosea. So katika situation kama hiyo nikasema mimi kwa sababu ni mmoja kati ya watu wa mwanzo kushuhudia mahusiano yao yanavyoanza na vile ambavyo tulikuwa tukiishi. Kuna muda mwingine unajua kama mtu wa karibu unaweza ukajikuta unaingia labda kusolve, bwana hapa kuna nini hapa bwana, hivyo sio poa nini, mbona wewe hivyo nini, unajua mnafanya kipindi pamoja, msinuniane na vitu kama hivyo, au msigombane na nini. Tuna ile background ukikumbuka yale unaona sasa mapenzi vipi haya.
Walianza muda kugombana wale.
Siku hii ya sasa hivi imekuwa movie, yani movie moja kali sana ambalo halipendezi. So ukikumbuka lakini zile situation zao za kimahaba, wako pamoja balcony pale Clouds, wako pamoja studio, unajua huyu kaka huku, huyu kaka huku, wanavotaniana, tunawasikiliza kwenye radio kupitia Choice FM. Kipindi chao kilikuwa kinaitwa Lavidavi, umeona. Sasa sisi watu wa karibu tukikumbuka zile situation tunaona no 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 no. Hata kama wameachana isifikie katika level hizi za kuaibishana kiukweli ukweli. Yaani bora ile mwanzo walivyokuwa ile za mbali za kuchambana zile, huyu katoa hivi kipovu, huyu hivi, vinakuwa vinachangamsha changamsha nini. Na and of course Watanzania wanapenda kufuatilia vile. Lakini hiki ambacho kinatokea hiki, sisi wa Mbeya tunasema hii iko serious sana. Inaweza wanaanza kuvujishiana siri zao za ndani. So kwa wapenzi unajua inakuwa ni kama ku blackmail, lakini pia yani wana vitu vingi pande zote mbili. Tukianza hapa, ukianza kuviweka hapo kati, kitakachofuata ni nini? Wana mtoto pamoja, wana sisi ndugu zao ambao vile ambavyo unajua wanatuchanganya. Mimi kusema kweli machozi mpaka alinitoka jinsi nilivyokuwa naona vile mke wa moja ikafanya hivi, mara ile uenda kumkamata, machozi alinitiririka kama ndugu yao kuona kitu gani, what is this, unajua zile. So ushauri ni huo, waache. Yani hapo hapo hakuna haja ya kuangalia nani amekosea, lakini hapo hapo yani waache na waheshimu moments nzuri ambazo waliwahi kupitia kushare, kwa sababu inawezekana kulikuwa kuna tofauti, changamoto kipindi wakiwa pamoja, si ndio? Lakini zipo zile moments tamtamu, hawazikumbuki hizo. Wazikumbuke tu zile tamtamu za kusaidiana, za hivi nini, kununua gari pamoja, kuishi pamoja, unajua zile. Wazikumbuke tu zile, alafu waziheshimu, waseme no, yani tusiwe maadui kutokana na hichi na hichi.
I respect you, tuna mtoto, yes, hivi nini, mshua yuko wapi nini mara, lakini sio ile ana hela sijui nini hivi, yani wasameheane. Wasameheane. Gigy asamee, Mo J asamee, for the sake of the kid, for the sake of us kama marafiki. Wambea pia sisi pia unajua hatuzimii hiyo michongo. Imekuwa serious sana. Watengeneze kabifu fulani hivi.
Kakuachia
Kakuachia ngoma kafeki feki hivi nini, lakini yes, mangoma makali waangushe. Au Mo J naye si unajua anafanya show yake pale Clouds hivyo, yani wazipush kwa staili hiyo yani.
Wewe mwenyewe umepigana hiyo story, anasemaje?
Baada ya situation hii nimempigia Mo J apokei simu zangu. Gigy pia apokei simu zangu. Sijajua kwa nini, lakini labda wanajua rais wa Mbeya anataka kuzungumza nini. Siwatafuti kwa ajili ya kutaka matambala ya umbea, na watafuta kuwatahadharisha hichi ambacho wanakifanya sio, na ikibidi kuwapatanisha.
Sawa bana, kama tunavyojua wewe Soudy Brown ndo rais wa Mbeya hapa Tanzania, ikiwezekana ulimwenguni kote. Tunajua bana, ulikuwa na kipindi chako pendwa ndani ya TV pale Clouds, na ulikuwa na mtangazaji mwenzako, mlikuwa mnapiga umbea mzuri sana hivi
Yes. Yes.
Wazee wa Mbanga.
mzee wa Mbanga Kwisa Mtimkavu, na kuna kipindi fulani mlienda mpaka kuchukua habari mkakimbizwa na mbwa.
Kwisa, Mwijaku DC.
Hivi tuambie, mpaka sasa hivi hichi kipindi ambacho umemaliza hauko naye kwenye kazi, umepata ugumu gani kupata umbea wewe kama rais wa umbea?
Kupata ugumu kupata umbea, sipati ugumu kupata umbea.
Kazi bado ni nyepesi.
Umbea unanifuata. Umbea unakuja hivi. Yeah. Sasa linatokea tukio gani ambalo uko kitaa wapi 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 afu mbea sipati taarifa. Napata taarifa labda mikutano ya ibada, makanisa, misikiti, zote napata taarifa vitu vinavyoendelea huko. Zitakuwa huko sasa kwenye entertainment. Umeona, na kila kitu kinachoendelea nakipata, na kama kawaida ukisikiliza You Heard Monday to Friday kila siku, yani tambala moja moja pale na kupachikia umbea mmoja mmoja.
Aha.
Sasa ulikuwa ni mkataba umeisha, si ndio?
Yes.
Lakini Tambala linadai kwamba bana wewe na kamanda hamko sawa, na inavyosemekana kwamba hata mawasiliano sio mazuri, mnapishana pale koridoni mjengoni, hata salamu haipo. Tambala linadai hivyo, za mjini, za
Nani kasema huyo? Nani kasema huyo?
Za chini chini.
mjini, za kunyapia nyapia.
Inasemekana lakini
Inasemekana.
Eti yeah, taarifa hizo sio za kweli. Yes, tuko poa.
sasa
Tukikutana tunasalimia.
Una namba yake?
Wewe na Diva.
Eh?
Diva.
Ya, sijamuona siku nyingi.
Ukaribu wenu mpaka hivi sasa bado marafiki?
Tulikuwa tunafanya kazi pamoja, sasa hivi hatufanyi kazi sehemu moja.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Lakini
Tuambie kuhusiana na wazee wa Mbanga, iliisha vipi? Maana ulikuwa na chemistry pia nzuri na Mwijaku.
umeona sasa. Sasa ndio nakwambia zile zinakuwaga project kwamba mnaamua kwa muda fulani, hem tupigeni hivi.
Au alikuwa amezidisha uchawa mwingi Mwijaku?
Ushaelewa?
Maana Mwijaku naye mambo mengi yule.
Hamna. Tulikuwa tunafanya vizuri sana. Na uzuri mpaka tumeenda off, yani kipindi kipo kwenye peak. Ilikuwa ndio TV show namba 1 kwa in terms of views katika TV shows za entertainment.
sasa
Yes.
Kitu gani ambacho kinakukera kwa Mwijaku?
Hakuna.
Kweli?
Namfurahia tu yani Mwijaku comedian. Kwa hiyo yani mara nyingi nikimuona ni kitu cha kwanza nitacheka tu. Yani na nitakuwa kwenye hiyo vibe hapo hiyo hiyo ya kucheka cheka.
Maokoto vipi? Maokoto vipi?
Maokoto kivipi?
Kwenye kuokota maokoto.
Mzuri. Si unajua yani amechangamka na ukota.
hivi
Na wakati tunafanya pia kipindi kilikuwa kina ukota sana.
Sana. Mimi nilikuwa naona.
Mipunga. Yeah.
sawa sawa.
Basi sawa Sudi bana, tukwache uingie ndani.
Thank you so much.
Haina noma.
Asanteni sana.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya Kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.